Kasi, lazima kwanza tuweke foundation. Na foundation tumeweka, tumejenga reli, tumejenga barabara karibu, karibu kilomita 7,000, tumeunganisha stima watu milioni 5, tumejenga technical training colleges 140 ikiwemo yenu hapa ya Kinangop, ili tuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata ujuzi. Na kwa sababu tumejenga hiyo foundation, ile ambayo imebaki sasa ni mambo mawili ya muhimu. Na hiyo mambo mawili ya muhimu ni vile ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu ambao wengi hapa wakina mama nikiwaona na wazee, kila mmoja wetu kuna watoto wawili watatu wako nyumbani, wamemaliza shule, hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo ndio changamoto sasa imebaki tutatue. Na changamoto ya pili ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi ili tuweze kuondoa umaskini. Na tulijenga hiyo foundation, na awamu yetu ya pili ni hiyo program inaitwa Big Four. Big Four ambayo sasa ndio awamu ya pili ya serikali ya Jubilee. Ndio hiyo tunasukuma saa hizi. Kidogo imechelewa kwa sababu tuko na kazi hii ya kubadilisha katiba ambayo pengine itakamilika pengine mwezi wa 6 ama hapo mbele. Tukimalizana na hiyo, tunarudi kwa ile kazi ambayo mlitupatia ya kubadilisha Kenya. Na mimi nataka muelewe mambo ya kazi kwa hawa vijana, mbali na kuhakikisha kwamba wako na mahali ya training, pia katika program ya Big Four kwa mambo ya housing, mambo ya manufacturing, agro processing, value addition, ndio nafasi mamilioni ya kazi itapatikana, ndio tuhakikishe ya kwamba tunatatua tatizo la unemployment katika taifa letu la Kenya. Na awamu ya pili ni kuhakikisha ya kwamba tunasaidia biashara zote, hasa biashara zile ziko chini, kwa sababu kwa muda mrefu tumeendesha mfumo wa uchumi ambao inawekwa pesa kule juu, alafu wananchi wanangojea huku chini. Na mara nyingi hiyo pesa imewekwa kule juu haifikii mwananchi hapa chini. Ndio tumesema safari hii tunabadilisha mfumo wa uchumi. Sasa badala ya kuweka pesa ya serikali kwa kampuni chache huko juu, wananchi wangojee chini. Sasa tutapindua, tuweke pesa ya serikali hapa chini kwa huyu mtu wa hapa chini, ndio tuzalishe uchumi kutoka chini tukielekea juu. Ndio mnasikia tunasema bottom up approach of our economic model, ndio tusaidie enterprises, biashara zile ndogo zote hapa chini, tuhakikishe ya kwamba tunazalisha hiyo biashara, ndio tuzalishe uchumi, tupanue biashara, tupanue uchumi hapa chini, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo kazi vile tulitimiza ya kujenga reli na ya kujenga barabara na ya kuunganisha stima, hata hii imebaki ya kuhakikisha kwamba kuna nafasi ya kazi na kuna biashara hapa chini, hata na hiyo tutahakikisha imetimia. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuko pamoja? Tunaelewana? Na msikuwe na wasiwasi ya kwamba pengine ikifika next year na Mheshimiwa Uhuru, kwa sababu katiba inasema yeye atastaafu, ati hii program itakwama. Haiwezi kukwama. Hii program itakwama namna gani? Na mimi niko si hii program nitasukuma iende mbele, kwa sababu ni program moja tulianza na rais. Tulianza tujenge foundation, tumejenga foundation, tumemaliza. Ile kazi imebaki hapa sasa ni hiyo ya kukamilisha, ya kupanua nafasi za kazi na kuweka biashara kwa wananchi wote hapo chini. Na hiyo kazi ndio mimi naelewa zaidi, kwa sababu tulikubaliana na rais hiyo plan iendelee namna hiyo. Lakini mimi nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, mko na wasiwasi kweli kwamba rais akipumzika atakosekana mtu ya kusukuma hii maneno mpaka ifike? Mko na wasiwasi? Mko na wasiwasi? Ile kitu mimi Nataka tuulizane na tusifanye makosa ni kwenda kutafuta watu ambao hawajui hii plan ilikuwa imeundwa namna gani. Mtu ya kitendawili atajua mahali Ndonyonjeru iko, hawa wengine wote watajua mahali Gadhara iko, na kwa Shem wako na habari eh? Mtaenda kutafuta mtu ya kuja kuanzisha kufundishwa, ama mnataka mtu wako hapo tayari anasukuma kazi inaenda mbele? Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Nasikizeni, hii mengine yote ni makelele tu ya bure, kwa sababu mimi nataka niwahakikishie hatuwezi kukubali kuwekwa reverse gear twende kwa mambo ya ukabila na chuki na mambo ambayo tulipita nayo. Sisi tunaweka forward gear, kila mtu afanye biashara, tuhakikisha kwamba vijana wetu wanafanya kazi, Kenya iweze kwenda mbele. Mnasema tuweke reverse gear ama tunaweka gear ya mbele? Si ni ya mbele ndio tutembee pamoja ama namna gani? Ndio mimi nataka msikuwe na wasiwasi kwamba hii makelele mingi inaletwa na watu wa kudandia na wa kudoea. Sasa mi nataka niwaulize nyinyi, hawa watu wote hawa ambao tunasikia siku hizi wanajaribu kuwa marafiki wa rais, lakini siku ile rais alikuwa anawahitaji hawa watu, si ndio walikuwa wapinzani wetu? Si ndio walikuwa wanasema hatufai? Si ndio walikuwa wanasema tuko wahalifu kwa sababu tulikuwa na kesi ya Hague? Sasa si Waswahili wanasema akufaae kwa dhiki ndiye rafiki, ama namna gani? Tuko pamoja? Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Hii Kenya tutahakikisha ya kwamba ni Kenya ya amani na ni Kenya ya maendeleo, na hiyo maendeleo sisi tunaelewa na tutatembea pamoja mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya hii tunaibadilisha kwa sura ya maendeleo na kwa kuhakikisha kwamba kuna biashara na tunaondoa umaskini mashinani. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana. Nimefurahi kufika hapa na Nyandarua. Nitakuja tena na tena na tena na tena. Nilisikia rafiki yangu Kimemia akisema ati kuna mtu anataka kukamua maziwa kutumia nyasi ya mtu mwingine. Sasa mimi nauliza nyinyi, hii ng'ombe ya Jubilee, wenye kutafutia nyasi ng'ombe ya Jubilee ni Uhuru Kenyatta na mimi, ama kuna mwingine alitafuta nyasi ya, kuna mtu mwingine alitafuta nyasi? Yule mtu ya kitendawili alitafuta nyasi ya Jubilee, ile mtu ya katikati alitafuta nyasi ya kukamua ng'ombe ya Jubilee. Sasa kama kuna watu ambao wanadoea ati watakamulia maziwa nyasi ya watu wengine, au watu wengine wakome. Hii nyasi ya ng'ombe ya Jubilee ni Uhuru Kenyatta alitafuta na mimi nikimsaidia. Ama namna gani? Ama hamkuniona nikitafuta? Mliniona tukitafuta hii serikali ya Jubilee? Uhuru Kenyatta alikuwa na nani? Uhuru Kenyatta alikuwa na nani? Mliona mtu ya kitendawili? Mliona ule wa katikati? Na ule wa Mululu mliona? Na ule alienda kustaki bibi yake hati alimpiga, mlimuona? So wanatafuta nini saa hii? Wanakuja kutusumbua bure. Na hata wakipata hii nafasi hawaelewi inaanza wapi, hawaelewi itaendelea vipi, kwa sababu hii plan they don't have na hawajui. Yao ni kitendawili na story, lakini yetu ni kazi na maendeleo. Ama namna gani? Asanteni sana. Sasa nataka tufanye maneno.